Wewe ndani ya mwili wako, ndani ya moyo wako kuna umeme.
Ndio. Ndio.
Ukitumika ule umeme, kuna baadhi ya masazo ambayo yanahitajika ndani ya mwili.
Ngoja, umeme unamaanisha upi?
Umeme.
Ndani ya moyo wako wewe kuna umeme ambao unausaidia moyo wako uweze kutenda kazi zake. Sasa kwenye moyo, yes.
Kwenye mwili ndani. Ehe.
Sasa ule umeme ukitumika, kuna ile ziada. Kama ambavyo unaona kwenye nyumba yako wewe, TANESCO wanakuwekea earth rod, ambayo ile earth rod kazi yake ni kuondoa masalia ya umeme.
Ndio. Ndio. Ya ndio, ya.
Sasa hata wewe earth rod yako ni miguu yako. Unapotembea kwenye ardhi bila kuvaa viatu, unasaidia ule umeme kuondoka. Yaani unapokanyaga ardhi bila kuvaa viatu, inaondoa yale masalia ya umeme ndani ya mwili wako.
Sawa, hiyo.
Na ndio maana mtu yeyote ambaye anaumwa ugonjwa wa moyo ajichunguze lini ametembea bila kuvaa viatu.
Kwa hiyo mara nyingi unatakiwa utembee bila viatu.
Utembee, yaani natakiwa utembee bila kuvaa viatu angalau saa moja au nusu saa kama huwezi kila siku.
Sasa hapo mtu anakuja asubuhi, kala zake suti safi, amependeza, kachomekea nini, peku viatu kila kwenye begi.
Kabisa. Yaani kama wale ambao wanafanya kazi ofisini ni vizuri zaidi kutembea kwa miguu alafu bila kuvaa viatu. Itakusaidia uwe na afya njema na uepuke magonjwa mengi sana ya moyo. Yaani mtu yote ambaye anaumwa ugonjwa wa moyo ukiangalia asilimia kubwa utagundua huyu mtu hawaga anatembea, hawaga anakaa na viatu kwa muda mrefu. Ndio maana tunashauri usipende kuvaa viatu, muda mwingi jitahidi kutembea bila kuvaa viatu ili uweze kusaidia ule umeme ambao mwili hauhitaji. Ndio maana kwenye nchi ambazo zimeendelea, kwa mfano wazungu hao, unaona mara nyingi sana wanatembea bichi bila kuvaa viatu. Ni kwamba wanafahamu kwamba kuna faida nyingi sana za kiafya ambazo mtu anazipata anapokuwa anatembea bila kuvaa viatu.